Baadhi tumezoea kuona kwenye madaladala ambazo tunapanda hizi. Utakuta mwanamke kapanda kwenye gari, shanga zinaonekana hivi. Ile inakuwaje? Maana sisi wanaume wengine wadhaifu wadhaifu hivi.
Sasa huyo naweza nikasema ni msungo kwa sababu shanga zivaliwi tu kama kuvaa na shanga zivaliwi ovyo ovyo. Leo hii tunaona wanawake wengi wanavaa shanga, wanaenda gengeni, wanaenda makazini, lakini shanga sio mahala pake pa kuvaa. Tunazivaliwi tu kama kuvaa. Yaani kwamba umevaa unaenda shanga zina sehemu yake. Shanga special kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo kama ni mwanandoa nafikiri atakuwa anaelewa zinapaswa zitumike wapi. Kwa hiyo wao wanaovaa shanga sio zionekane tu, waga wanavunja miiko.
Umetaja neno msungo.
Msungo ni mtu ambaye yeye hajafundwa.
Kwa maana haelewi nini maana ya kile anachokifanya.
Haelewi na sio haelewi, naweza kusema ni kama vile tuseme kama ni mburula. Ni mtu ambaye yawezekana akawa anaelewa lakini anafanya kusudi.
Umesema shanga maalum kwa ajili ya wanandoa. Hao ambao sio wanandoa lakini wapo kwenye mahusiano, maanake wanakosea kuvaa?
Wanakosea, lakini sasa hivi wengi wanavaa kama urembo. Yaani ni nadra sana. Mimi nishawahi kukutana na wanawake baadhi. Afa naona kabisa unajua maana yake. Mimi nimevaa tu. Waga anacheka tu. Kwa sababu huwezi kumwambia basi kavue. Kwa wengi sasa hivi wanavaa tu kama urembo. Ila hawajui maana ya shanga.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji tumalize ya mwisho. Nini maana ya zile shanga anazovaa? Kuna design ya rangi, kuna wingi wake. Tumalize na hiyo tu ya mwisho.
Shanga kwa uchache kwanza huvaliwa 3 na kwa wingi 32. Na si kila kiuno cha mwanamke kinavaa kuvishwa shanga.
Si kila mwana kiungo?
Sio kila kiuno cha mwanamke kinafaa kuvishwa shanga. Ni lazima kiuno kibebe umbo la kike, na hapo shanga zitaleta maana, hasa zikipata fundo kuzichezea kama kungwi dume hivi.
Mbona kama unajipakulia manyama hivi?
Jamani mimi sio mjuzi jamani. Nitaka tu afurahi ndugu yangu.
Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, ni mahojiano na moja kati ya watu ambao bila shaka ungetamani kuwatazama ama kusikia mengi kuhusiana na yale mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Kazi yangu ni moja tu, kutafuta mahojiano, kukupostia, na wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba unatazama, una like na una comment, lakini kubwa zaidi una subscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na ikibidi unaweza ukaandika chochote kwenye upande wa comment kuhusiana na kile ambacho mzungumzaji amezungumza. Na leo bwana, nimefunga safari kumtafuta mtu ambaye nadhani nikasema kwamba muasisi ama miongoni mwa watu ambao wameanzisha zile tamaduni za watu kuzungumza zungumza hivi kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Ibra the Don. Miongoni mwa watu ambao leo nimefunga safari kutoka nilipotoka mpaka kuwatafuta ni Ibra the Don, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande mzima wa mitandao ya kijamii kwenye masuala mazima ya kuzungumza. Wengine wanamfahamu kwa jina la Ibra the Don, wengine wanamfahamu kama Kungwi Dume. Mimi nikasema bwana, wacha nimtafute nizungumze naye vile ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii, vile ambavyo wewe unamfahamu hivyo, kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ibra the Don, inakuwaje ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Na tasnia inalipa sasa, shavu linatoka kitambi kikubwa.
Kiasi chake. Unajua sasa hivi tunawachia vijana wafanye. Kuna muda ukifanya hivi unaachia watu wengine pia wafanye.
By the way, nikupe hongera, wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehamasisha vijana wengi sana kuingia kwenye tasnia kuwa ma speaker ama motivation speaker. Hongera kwa hili.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Nataka nifahamu kwamba kwanza Ibra the Don ni nani? Huyu Ibra the Don ambaye tunamfahamu kwa jina hili, jina lake halisi ni lipi? Ni mzawaliwa wa wapi na ameoa ama ana mchumba ama maisha yake kwa ujumla yapoje? Karibu.
Jina nilopewa na wazazi ama familia ni Ibrahim. Nikajiongezea The Don. Mimi ni mzaliwa Mzizima. Sasa hivi imegeuka kidogo imekuwa Dar es Salaam. Lakini ni mzaliwa Mzizima, nimesomea Mzizima, maisha yangu yote Mzizima. Sio mtu wa kutoka sema ametokea Tanga. Ingawa sasa hivi kuna baadhi ya watu mtu wa Tanga wewe mtu wapi? Maybe kutokana na kazi ninazozifanya, lakini mimi ni mtu wa Dar es Salaam hapa hapa.
Tuanzie pale kwa mara ya kwanza unaingia kwenye tasnia hii ya kuwa motivation speaker. Kipi ambacho kilikusukuma? Kwa nini ulianzisha ama kwa nini ulianza kufanya zile harakati?
Awali ya yote mimi nilikuwa ni kameramani, ni editor na ni director. Kwa hiyo kabla ya kuingia huku nilikuwa nafanya shughuli za sanaa nikiwa behind, unaelewa. Lakini mfumuko wa watu unakuwa ni wengi. Sasa hivi ukiangalia kundi kubwa la wasanii ni makameramani, kundi kubwa la wasanii ni madirector. Kwa hiyo kwenye tasnia tukajikuta tuko watu wengi, nikasema kuna umuhimu wa kubadilisha upepo ili maisha yafanyeje, maisha yaende. Sasa nikajikuta natoka huku naingia upande wa pili, kiasi kwamba niliumiza kichwa sana, nafanyaje ili niweze kusurvive. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, Nilichokifikiria kifanye kimzaamzaa, lakini mwisho wa siku kimezaa matunda. Kwa hiyo watu wajue kwamba mimi nilikuwa kameramani na nilikuwa editor na nilikuwa director kabla ya wao kuniona. Maana kuna watu wananifahamu hivi lakini hawajui matokeo haya nimetokea wapi.
Mwaka gani ule ambao ulianza kwenye hizi harakati kuwa motivation speaker?
Mimi toka mwaka 2013 14. Muda mrefu, kipindi hiko niko mimi tu peke yangu. Hakuna mtu mwingine.
Kama tukisema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wameanzisha, na hisi tuko tupo sahihi.
Uko sahihi. Ingawaje pengine watu wanaweza wasione umuhimu wangu au wakahisi hapana hajaanzisha yeye anajiproud, lakini kwa watu wanaonifahamu wanajua nimetokea wapi. Hata ukiangalia kazi zangu za kipindi cha nyuma siko hivi nilivyo, ni tofauti kabisa. Sasa hivi unaona ukiniona na shavu nini, yaani kipindi hiko niko hivi.
Yaani kama umejipata fulani.
Yaani hata kama nikisema kipindi kile namfuata demu.
Nitamani nikuulize hawa vijana wa siku hizi ambao wanafanya kitu ambacho wewe ulishafanya kipindi hiko, wana show some respect kuonyesha kwamba brother umetengeneza daraja sisi tunapita.
Wachache, sio wote, na hakuna mtu aliyesema bwana bro kuna moja mbili tatu, ila naona wengi wanaochipukia sasa hivi huwa wanakuja kuni respect bana, bro heshima yako, umepita hapa hapa, nafanya kama wewe. Kwa hiyo kwa 100% naweza nikasema 20% 10% huwa wanakuja kutoa fadhila zile ambazo mimi nimezifanya.
Kuanzia 2013 14 kama ulivyosema mpaka muda huu takriban kama miaka 9 kama sio 10 hivi. Ni ulifanya kwa sababu ulibadilisha fani ili uje huku upo peke yako upate pesa, ama kuna kitu ambacho kilikuwa kinakusukuma?
Kitu kilichokuwa kinanisukuma kama nilivyokuambia hapo mwanzo, unajua nilipokuwa nafanya kazi uandishi wa story nini, wengi tunamzungumzia Mtanzania ambaye maisha yake halisi hatuyajui. Kwa hiyo nilichokuja kukifanya ni kufanya mabadiliko kwamba Mtanzania maisha yake ni haya hapa. Na ndio maana ukifuatilia zile project unaona kabisa huyu mtu mbona kama na mimi ananigusa, huyu mtu mbona kama ananiongelea mimi. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya mabadiliko kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kungwi Dume ni nani?
Ndio mimi hapa KUNGWI DUME.
Yaani sawa, kwa nini uliamua sasa mimi nakuwa KUNGWI DUME?
Kwanza idea ya KUNGWI DUME ilikuwa ni idea kama zile za short film unazoziona. Na nilitaka nifanye kama vile, lakini nikasema KUNGWI DUME kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana. Nikifanya hivi na maana itanilazimu tena kila siku nifanye vile vile vya utofauti vile vile, hakuna utofauti. Nilichokifanya ni kuipanua sasa, kuitengenezea story. Nikaja na series sasa ya kuandikwa KUNGWI DUME. Na KUNGWI DUME imetarget katika swala zima la elimu. Yaani nimetoka kwenye ile elimu ya kimahusiano, nimeingia kwenye elimu ya kindoa zaidi in deep. Na ndio maana ukiangalia KUNGWI DUME ni masuala ya ndoa, ni masuala bwana unatakiwa uishi hivi, ni namna gani unatakiwa uwe msafi hivyo.
Na wewe haya ambayo huwa unaelekeza kila kukicha, kuna elimu ambayo ulishaipata before kabla hujaingia kuwa KUNGWI DUME, ama ni ujanja ujanja wa mjini tunakuwezesha wewe kuishi?
Nikisema ni ujanja, yawezekana kuna wajuzi zaidi yangu au kuna wenye kazi yao zaidi yangu. Lazima wangekuja wangedoubt, unatupotosha. Lakini ukiangalia katika ninavyovifanya vyote ni mule mule. Kwa hiyo kabla ya kufanya mimi huwa nafanya research. Hata zile project za kipindi cha nyuma huwa nafanya research, ndio nakuja kukileta kwa jamii. Siwezi kufanya tu kwa ujanja ujanja kwa sababu huwezi jua, sometimes unaweza kujikuta unapotosha. Sasa ogopa sana kupotosha kundi la watu 100 halafu akapotea. Wakaja watu watatu wakakwambia anapotosha, akaonyesha vithibitisho kwamba kweli huyu anapotosha. Unaweza kujikuta sasa umepoteza kundi la watu ambao wanakuamini.
Changamoto gani ambazo unapitia kwenye kuvaa usiku wa KUNGWI DUME?
Changamoto kubwa niseme ilikuwepo. Unajua nilipoanza watu hawakudoubt kwa sababu tayari walishanipokea. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwangu kutengeneza njia zaidi. Lakini sio sana, mara moja moja wakati naendelea kuna ile unafunguka mara mambo ya chumbani unayaleta kwa kila mtu na mapokeo yake, lakini kwa asilimia kubwa ni watu ambao wamelipokea vizuri na wanafurahia.
Kuna baadhi ya watu ambao wana sijui niwekeje hili swali. Watu yani nataka nifahamu kwamba mahusiano yako yapoje, kwamba umeoa, kuna mwanamke, kwa sababu nimekutana na maswali mengi sana kwenye content zako. Kufikia tu baadhi ya watu wanaamini kwamba wewe ni mtu ambaye unayajua mengi ya ndani.
Ni kweli. Mimi bwana nimeoa. Nimeoa na siwezi kusema kwamba ni mjuzi wa kila jambo kwa sababu mimi binadamu pia na mapungufu. Umeelewa? Yawezekana jamii inaniona sina mapungufu, lakini mapungufu yangu anayajua mtu ambaye naishi naye. Mapungufu yangu familia yangu inaijua. Kwa hiyo Mimi wanichukulie ni kama mhamasishaji, lakini ndani yangu ina mapungufu ambayo wao hawayaoni.
Mwaka gani ulioa?
Mimi ni wa 2019.
2019 na harakati ulianza 2013.
2013. Ukiangalia niliposti mbona 2019 niliposti, nafikiri mimi sio mtu wa social sana, ila niliposti ndoa yangu tarehe nilizooa zile mpaka send off, mpaka naoa kabisa, mpaka navisha watu pete.
Usumbufu gani unaopata kwa kina dada kuja DM, kwa sababu watu wanaamini kwamba wewe huenda akawa mtatuzi wa mambo yao ambao huwa yanawasibu?
Na ni kweli kifua changu kimebeba mengi. Yaani nikisema kimebeba mengi, nimebeba mambo mengi ya wadada, changamoto wanazopitia. Sio tu wadada, nimebeba mengi hata wanaume wenzangu wanaoyapitia. Leo hii nikisema sasa nianze kumvua nguo kila mmoja, basi utakuta nimemvua nguo kila mtu. Inawezekana kuna wengine ukiambiwa huyu bwana alikuwa na changamoto moja mbili, ukashangaa, mpaka huyu, na watu kweli wana majina yao. Lakini ni ile hali ya kutafuta usuluhishi au kutafuta unafuu wa lile jambo. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni mtu ambaye nimebeba mambo mengi kwenye kifua changu na ni mtu ambaye nawasaidia wengi sana. Ukiachana na changamoto hizi na pale, mwingine atakuja kwa lengo la kukujaribu, kutaka kujua bwana, je, anayosema ni ya kweli au yeye anayafanya. Lakini ni vitu vya kawaida kwa sababu nishavizoea.
Si wapo ambao washai kuja kutaka kutesti?
Siwezi kusema hakuna. Unajua issue ninayofanya mimi ni issue ambayo kwa yoyote yule lazima itamgusa. Kwa yoyote lazima atataka kusema, huyu mtu anavijuaje? Hebu ngoja nijaribu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, waga najua nini nafanya.
Kuna kauli watu ambao wanasema kwamba mteja atongozwi. Nataka niangalie kwamba wewe unaheshimu kiasi gani.
Mimi mwanaume unajua. Sometimes anakuja mtu pini lakini waga nafichaga haiba yangu. Siwezi kusema labda huyu bana nitamtongoza nitafanyia, huwa naficha ile haiba yangu. Inawezekana ukawa na matamanio, lakini kuna wakati unafika unaona ngoja nifiche haiba yangu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nataka nifahamu kwamba mwanamke ama mke uliyekuwa naye kwa sasa ametokana kwenye hiki ambacho nakifanya ama
Yeye hakutoka kwenye hiki, lakini alikuwa miongoni mwa watu ambao wanakipenda hiki ninachokifanya, ila hakutoka kwenye hiki.
na uliwezaje kumchagua awe yeye, kwa sababu wapo wengi ambao wanavutiwa na kile ambacho nakifanya.
Kipindi kile nilikuwa ndo na trend, yani ukipita sehemu hivi unasema sasa kitambo status najaa mimi, umeelewa?
Sasa moja wewe
Lakini nilikuwa natafuta mtu wa kufanya naye maisha. Nilikuwa natafuta mtu ambaye naenda kutengeneza maisha. Kwa hiyo nisingeweza kutafuta mtu ambaye from nowhere tu nikajikuta nimeingia, halafu mwisho wa siku nikaangukia pabaya. Alinishawishi na niliona na kitu ndani yake. Huwezi amini, almost takriban mwaka mmoja hivi, mwaka mmoja na nusu niko namchunguza. Na wakati namchunguza, nikupe tu hii siri, hata yeye mwenyewe ukimuuliza, sikuwahi kufanya naye chochote zaidi ya mara moja tu. Na siku zote hizo akawa na force. Lakini nilitengeneza kitu fulani ambacho najua kabisa ningebezi sana kwenye yawezekana nisingeoa ama kuna utofauti ningeweza kuona ambao mimi ungenishawishi ningesema acha nitafute mtu mwingine.
wakati unamchunguza ile ule mwaka mmoja ule, ulikuwa unamchunguza kwenye vile vipimo ambavyo ujue yale unayofanya, ama
Kwanza ni lazima ajue kazi ninayofanya ni kazi ambayo yawezekana mashabiki wakubwa wengi wakawa ni wanawake. Unajua mimi ni mwanaume, kazi ninayofanya yawezekana ikawa inapendwa sana na wadada. Yawezekana ikawa kuna mwanamke, kazi anayofanya inapendwa sana na wanaume. Kwa ni lazima kwanza uchague, je, huyu mtu anaweza kuendana na kazi yangu? Huyu mtu nikimwambia kuna moja mbili tatu atanielewa? Na sio hicho tu, nikawa najaribu kumpima na katika hali yangu ya maisha. Leo ninacho, kesho sina, tutaishi? Je, una akili gani? Achana na akili, una hofu ya Mungu. Huwezi kuwa na mtu kesho na kesho kutwa anakuambia nimeona bana, mwanzo nishazoea nyama nyama, sasa hivi tunakula dagaa, mimi siwezi, narudi nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
lakini kwenye maisha ya kawaida huwa anasupport kile ambacho unakifanya?
Ana support kwa kiasi kikubwa. Yaani naweza nikasema kama ni nafasi, naweza nikasema nampa kama nafasi ya manager. Japo si manager wangu. Ila naweza nikasema hii nafasi ni yake kwa sababu ni mtu ambaye bana, pita njia hii, pita njia hii. Huko utafeli, pita huku, sogea huku, na maisha yanaenda.
Sasa naomba tuongee kama kungwi sasa. Kuna watu ambao wanaamini, huenda kawa naamini mmoja wapo.
Mwanamke si mtu sahihi kumshirikisha kwenye mambo yako, hasa kimaisha.
Mafanikio makubwa ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Unajua msemo?
Nipe kwa ujuzi zaidi.
Mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Wewe unasema kwamba mwanamke sio mtu wa kumwamini, kumshirikisha mambo yako, lakini nikwambie asilimia kubwa ya mambo yako yawezekana mwanamke ndio akawa anayasimamia na kuyafanya yanyooke. Unapotoka yawezekana kuna changamoto nyingi unakutana nazo, huwezi kumwambia mwanamke, lakini huku nyuma uliyemwacha anapiga goti na kukuombea. Mwenyezi Mungu mjalie mume wangu ametoka ameenda kutafuta. Wewe unafanikiwa, unasema nimefanikiwa kwa lakini goti la mwanamke linafanya kazi. Yawezekana huko kwenye mihangaiko, lakini mwanamke yawezekana akaamka usiku, akasoma dua, akafanya ibada, wewe unafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanikiwa like, mimi nafanikiwa tu, lakini yule mwanamke huwezi jua anapambana vipi wewe ufanikiwe. Na ndio maana tunasema mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Na mwanamke huyo huyo ndo anakuwa tulizo la wewe umerudi umechoka, uchovu nini, lakini atakuita, mume wangu kaa hapa, na kukanda kanda, anakufanyia massage, haya oga, kula. Ungeweza unatoka kazini umechoka, alafu uingie jikoni upike.
Umekuwa na mashabiki sehemu nyingi sana za Afrika. Nimeweza kuona kuna watu wa Kongo, kuna watu wa Kenya. Huwa unawafikiaje hao wote?
Ninachokifanya, unajua bidhaa nzuri inajiuza yenyewe. Mimi sikutumia njia nyingi kujipromo, lakini ninachokifanya kinajipromo chenyewe. Mi leo hii naweza nikasema ngoja nikae pembeni niangalie vijana wanafanya nini. Lakini nikisema sasa hebu ngoja niingie kazini, I swear nawakalisha. Siji proud, lakini najiamini.
Mkongwe mkongwe.
Mkongwe mkongwe.
Kwa hiyo wale wa Kenya, Uganda, Kongo ulishawahi kufika labda washawahi kukuona?
Walikuwa wanatamani, nilijaribu kutaka kwenda nani Burundi. Katengeneza mpaka tiketi nini, watu wakapokea vizuri, lakini kukawa kuna changamoto kidogo, nikafanikiwa. Sikufanikiwa kufika kule. Kwa hiyo na ile show ikafanyaje, ikaahirishwa. Lakini wanatamani mimi nifike. Ni show tu ya Kenya ambayo mimi nimeaccept na nikafika. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo yalikuwa mazuri.
Sawa, tuzungumzie kwenye hizi content za KUNGWI DUME. Kuna content gani ambayo ukikumbuka ilikuwa ilikuletea shida sana? Kuna nyingi ambazo umezifanya binafsi nimeziona, lakini natamani niangalie kati ya zile ambazo umezifanya. Kuna moja unayekumbuka unasema da, ile kwanza iliniumiza kichwa. Whether kwenye kuitengeneza ama baada ya kuipost ilikuletea shida kwa viewers, labda simu zilikuwa nyingi, labda hata kiserikali, ni content gani?
Content ya KUNGWI DUME naweza nikasema ni sehemu ya kwanza kwenye artwork. Nilitengeneza artwork ambayo nimeshika chupi, lakini wakati napiga ile cover, napiga picha ya cover nikasema nimekaa chini watu wa nyuma wananiangalia, kuna kinu.
Ile umekaa chini. Kuna kinu hivi.
Nikasema hii iwe nzuri, acha tufanye kama ina damu damu.
Ugening'iniza.
Nikahisi ambayo ni kitu kizuri, kitu kizuri I swear. Lakini sasa wanawake wameitafsiri ni kama udhalilishaji, kama niko nilivyoiposti tu ile chwa kashika hivi. Nikasema hiki kitu kikienda kimeenda. Zikashuka comment. Futa sijui nini. Sina moyo, nikafuta. Nilipoteremsha nikapandisha ambayo haina damu damu. Wakaanza kunicheka, kumbe hauna moyo kumbe.
Moga.
Muoga sijui. Nikajijutia nikasema bora ningeiacha. Kwa ni kitu ambacho kidogo kilini challenge, lakini nashukuru walioni challenge wameni kama vile kunitingisha, isipokuwa nilitingishika mwenyewe, ila ningeiacha nafikiri hata kingeenda tena zaidi.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapitia sana comment mara baada ya kupost.
Napitia comment, ingawaje najibu mara chache. Huwezi kujibu comment zote.
Kuna comment ambayo ilishakutana nayo ikakukatisha tamaa ukasema hii kazi naacha.
Hakuna. Hakuna. Ingawaje kuna baadhi ya comment unaona kabisa yaweza ikakugusa, alafu ukasema hajui anachokifanya. Lakini hakuna comment ambayo imesema sasa niache hiki ninachokifanya.
Na kwa nini imekuwa wafuasi wako au niseme mashabiki zako wengi ni wanawake wakati wewe ni KUNGWI DUME?
Asilimia kubwa ninachokizungumza kinawagusa wao. Yawezekana nikaa namponda mwanaume, lakini pia mwanamke akafurahia kile ambacho ninachokizungumza. Kwa hiyo tayari anaona kabisa yes, huyu mtetezi wetu. Na kuna baadhi ya wanawake leo wananiita mimi mtetezi wao.
Lakini wanawake hawa hawa na wanaume, nani ambaye huwa anaongoza kukufuata DM? Sababu nimejaribu kusoma comment zako nyingi, comment zao nyingi, wengi ni wanawake. Sasa nataka nifahamu Wanaume kuna jinsi ambavyo wana address matatizo yao kwako, ama ni wale wanawake wale wale, ama ni watu gani ambao wanakutafuta private?
Na wanaume pia wapo. Ya, wanawake ni asilimia kubwa. Unajua changamoto za wanawake zimekuwa nyingi. Yawezekana wasinitafute kwa sababu ya changamoto za ndoa, lakini wakanitafuta kwenye swala zima la ufundaji, swala zima la namna gani aishi na mwanaume, lakini kwa asilimia kubwa wanawake ndio wamekuwa na changamoto kuliko wanaume.
Swala la kufunda huo unalifanyaje? Mtu anapokutafuta bwana na mwali wangu, huwa una gharama zipoje ama unamfikiaje yani?
Huwaga nampa gharama zangu, kuna 1 2 3, ukizi afford tunafanya kazi. Ukisipozi afford basi tafuta mtu mwingine, kwa sababu hii ni kalma ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Na mimi siifanyi kama ndo biashara. Ningekuwa naifanya kama biashara ningetumia muda mwingi sana kuwekeza huku. Wewe mwenyewe shahidi, ukiona nikiposti kitu niko lazima nikae hata miezi 3, miezi 4. Mambo mengine yanaendelea. Kwa ni kama kalma ambayo Mungu amenijalia, sio biashara. Nikisema sasa ni focus kwenye biashara, inawezekana sasa hivi ningekuwa mbali.
Lakini tumezoea kuona makungwi wengi ni wanawake. Wengi sana ni wanawake. Mwanaume unafanya kitu ambacho wanawake, baadhi ya wanawake wanafanya. Ugumu kiasi gani kwako unakujia? Vidole haviwi ni vingi kwamba hiyo kazi ya kike na vitu kama hivyo?
Hakuna. Sikuwahi, labda zitokee hizo comment, lakini kwa asilimia kubwa ni watu ambao wameipokea vizuri na wanaifurahia. Hata ukifuatilia comment, nisipoposti tu comment ni nyingi, mbona kimya, mbona kimya kungwi. Sasa hivi huwezi amini Brazidoni imepotea, ibaki KUNGWI DUME. Lakini itafika stage pia KUNGWI DUME itapotea, itabaki jina lingine.
Pale ambapo unakuwa umeitwa sasa ukamfunde mwali, ugumu unakuwa ni nini? Au unakuwa ni rahisi kiasi gani kuingia? Kwa sababu mimi kama mimi naamini sitaweza. Unakaa chumbani unamwelekeza mwanamke kufanya hivi kufanya vile.
Kuna ugumu. Sometimes unakuta mashangazi, mama, manani hivi. Alafu kila mtu kwanza haamini.
Huyu kijana huyu.
Kijana.
Unakutana na mwali mmoja mzuri.
Unajua sasa taratibu za kufunda, huwezi kumfunda akiwa amevaa gauni, sijui maana nini. Lazima ajifunge kanga zake, tanikie mswala, lazima akaogeshwe, akafanye. Ingawaje kuna vitu vingine mimi huwaga sivifanyi na msaidizi wangu wa kike. Kwa hiyo bana, unataka kuogeshwa, enda kamuogeshe, hebu mfanyie hiki, mfanyie hiki. Mimi nikija kwenye sekta yangu sasa vifaa hiki, kuzungumza, maisha yanaendelea.
Huwa unabeba vifaa vyako au kwa sababu kuna vitu ambavyo unavielekezaga vile. Unavikuta kule kule ama unaagiza nikute hiki nikute kile.
Sasa ile inategemea na makubaliano ya mwenye shughuli. Aidha mimi ninunue mwenyewe au wewe utaviandaa. Kwa kuna vifaa mfano tibu, sijui shanga, sijui ni vitu vingi vingi, msio, sijui nini, wenyewe vile. Kwa hivyo ni vitu ambavyo makubaliano, bana nunua sawa au mimi nitakuja navyo.
Lakini kuna ile moja ushakwendaga nyumba ya mtu kwenda kumfunda mwali, kufika pale kama ulivyosema mashangazi mabibi, afu akakukataa akasema kungwi hatutaki.
Haikuwahi kutokea, ila nacho kishukuru, sio niseme nini, neema pia, nacho kishukuru kwamba wengi huwa hawaamini kwa wakati ule, kwa sababu napotoka lazima wale waingie ndani. Hebu kuna nini?
Kwani unapokuwa unamfunda mtu mnakuwa peke yenu wawili?
Lazima umfunde mtu kwa pekee. Ila sasa mimi lazima na wasaidizi wangu bana, lete kile, hebu muonyeshe hiki. Kuna vitu vingine mimi siwezi kuvifanya. Umeelewa?
Kuvifanya ama kuzungumza?
Kuvifanya, kuzungumza simple kama hivi tunazungumza. Ila kuna vitu vingine siwezi kuvifanya au kumfanyia yule mwali wangu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye bana, hebu mfanyie hiki, mfanyie hiki, yeye ndo atakapomfanyia.
Mimi naonaga zile clip zako ambazo hapa umeshika kinu kidogo, umezungushia shanga, hapa kuna kitambaa, hapa kuna kisosi cha chai unaelekeza kwamba kuna vitu vingine vigumu ambavyo haviwezi.
Yaani yawezekana niseme ni vigumu kwa sababu ya jinsia. Leo hii huwezi ukaniambia sawa mimi ni kungwi, hebu nenda kamuogeshe huyu mwali. Yaani ndo niende naye nimuogeshe.
Tutoe hiyo kuogesha, tuitoe hiyo, tuonekana udhalilishaji
Ni kitu ambacho cha udhalilishaji, lakini pia sio jambo zuri. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa vitu vingi huwa navifanya mwenyewe. Ila vile sensitive na hivi hebu fanya msaidizi wangu.
Wanaume labda ushakutana nao ukaambia ukawafunde.
Wanaume wapo, na majuzi kuna mshikaji wangu ametoka kuoa, mimi nilimfunda pia mwenyewe.
Ulienda kama kungwi au ulienda kama rafiki?
Nilienda kama rafiki, lakini pia amefuata protocol za kikungwi. Ingawaje ni rafiki, nikamwambia tuweke urafiki pembeni, hebu fuata hivi. Unajua tukienda kirafiki rafiki, yawezekana kuna vitu vingine nikavizungumza ukacheka ukavifanya. Yaani kuona kama vile Anazungumza tu, asiwezi kuifanya.
Kwamba ukifika pale kama kungwi unabadilika sura.
Lazima nibadilike, hata kama rafiki yangu lazima kuchenjie.
Sasa yule mwali huo unamwelekeza nini? Sababu mambo yanakuwa ni mengi. Kungwi wa kiume ama kungwi dume unamwelekeza nini hasa?
Kungwi wa kiume ana vitu vyake. Kungwi wa kiume ni lazima ajue maana ya vitu anavyofanyiwa mwanamke. Leo hii unaweza ukawa una mke amevaa shanga labda nyeupe, shanga nyeusi, au ameweka kanga kitandani, au kuna vitambaa tu vimetandikwa. Unajua wanaume wengi hawaelewi hivyo. Kwa lazima yeye mwenyewe avielewe. Mwanamke akikufanyia jambo fulani fulani, basi nawe unatakiwa ulipokee kwa namna fulani. Wanaume wengi sasa hivi huwaga wanaendaga saluni wenyewe. Yaani ni rahisi sana mimi kutoka, ngoja niende saluni. Lakini kwa asilimia kubwa haitakiwi mwanaume aende saluni kunyoa mwenyewe. Kinyozi wake ni yule mwanamke wake.
Unamaanisha nywele gani ambazo mtu anatakiwa kwenda saluni? Kwa sababu saluni si kichwani tu au?
Sasa hilo jibu kana wewe.
Kwa faida ya watazamaji, kwa sababu tunafanya mambo yetu, tunafanya mahojiano ambapo kuna elimu kidogo ipatikane.
Yaani kawaida rafiki nywele atakuwa anazijua, ni nywele kama hizi nywele. Kwa haitakiwi kwenda saluni. Saluni ni mke wako mwenyewe.
Ukiwa unaanza kutoa engo kweli, kuzingatia engo.
Ananyoa tena, hakuna watu wanaonyoa vizuri kama mwanamke.
Kumwamini.
Sio kimwamini, si mkeo, mkeo muamini.
Ina maana atakapokunyoa ndio hivyo hivyo.
Nijibu swali, mkeo muamini.
Kuna vitu ambavyo vigumu. Engo ukiangalia engo hii, mkeo anaanza kuzingatia engo hiyo.
Sasa kama anaweza kukupikia, anaweza kukufulia, kwa nini kukunyoa siweze?
Swala kunyoa ni ufundi, ni talanta ambayo mtu amepewa. Yaani ninachomaanisha mimi, kama kitana ataweza kushika, kama kiwembe atashika, kama ile ya kunyolea kama soni atashika, ataweza kuzingatia na utakuwa
Sasa nikupe tu siri kidogo kidogo tu nikufungue. Mwanamke anatakiwa aandae kisosi chake, ake na maji yake. Wewe kama mwanaume akuvishe kanga. Ukifika pale uwe mtupu. Achukue haya mambo ya kikungwi, wafuatilie kungwi dume bwana.
Bye, bwana, ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa hata mimi nashangaa napokuwa napitia kwenye content zako ambazo unazifanya, naona mbona ngumu. Jamaa kawezaje? Yaani tamani nikuulize unawezaje kufanya content kama zile?
Unajilipua. Unajua leo hii asilimia ya watu wengi wananiamini kwa zile content. Lakini pia inawezekana watu wachache wakahisi hamna lolote sijui nini. Lakini ukija kuangalia kama unazifuatilia zina faida kubwa sana na zimewajenga watu wengi ama zimeokoa ndoa nyingi. Leo hii mi watu wananifuata bana, nataka kujiunga kwenye group lako nini nini. Na kweli mtu akiingia kwenye group ananufaika kwa kile ambacho anakipata. Sio tu hii, kwa inawezekana akawa na matatizo mengine kwenye uke wake nini, lakini ikawa mimi ndio msaada wake. Unajua wanawake wengi ni ngumu sana kwenda kumwambia mume wake bana, nina changamoto labda nawashwa hivi hivi, natoka na harufu fulani ukeni. Lakini wanaamini kwamba mimi ndio mtetezi wao. Kwa hiyo huwaga wanafungukaga tu bana, kungwi na 1 2 3 4 5, na mimi huwaga nawasaidia kwa sababu wanaamini changamoto zao ziko sehemu sahihi, ziko sehemu salama.
Umezungumzia swala la group hapo. Huwa unafanyaje watu kujoin na wewe kupata elimu zako za kila siku?
Huwaga nimenaikaga namba zangu, watu wakiingia mtandaoni huwaga naikaga namba zangu, kwa watu wanachukua namba wakinicheki na hapo taratibu.
Sawa, tumezoea kuona kwenye madaladala ambazo tunapanda hizi. Utakuta mwanamke kapanda kwenye gari, shanga zinaonekana hivi. Ile inakuwaje? Maana sisi wanaume wengine wadhaifu wadhaifu hivi.
Sasa huyo naweza nikasema ni msungo kwa sababu shanga zivaliwi tu kama kuvaa, na shanga zivaliwi ovyo ovyo. Leo hii tunaona wanawake wengi wanavaa shanga, wanaenda gengeni, wanaenda makazini, lakini shanga sio mahala pake pa kuvaa. Tunazivaliwi tu kama kuvaa, yaani kwamba umevaa unaenda shanga zina sehemu yake. Shanga special kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo kama ni mwanandoa nafikiri atakuwa anaelewa zinapaswa zitumike wapi. Kwa hiyo wao wanaovaa shanga sio zionekane tu, waga wanavunja miiko.
Umetaja neno msungo.
Msungo ni mtu ambaye yeye hajafundwa.
Kwa maana haelewi nini maana ya kile anachokifanya.
Haelewi na sio haelewi, naweza kusema ni kama vile tuseme kama ni mburula. Ni mtu ambaye yawezekana akawa anaelewa lakini anafanya kusudi.
Umesema shanga maalum kwa ajili ya wanandoa. Hao ambao sio wanandoa lakini wapo kwenye mahusiano, maanake wanakosea kuvaa?
Wanakosea, lakini sasa hivi wengi wanavaa kama urembo. Yaani ni nadra sana. Mimi nishawahi kukutana na wanawake baadhi. Afa naona kama unajua maana yake. Mimi nimevaa tu. Waga anacheka tu. Kwa sababu huwezi kumwambia basi kavue. Kwa wengi sasa hivi wanavaa tu kama urembo. Ila hawajui maana ya shanga.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji tumalize ya mwisho. Nini maana ya zile shanga anazovaa? Kuna design ya rangi, kuna wingi wake. Tumalize na hiyo tu ya mwisho.
Shanga kwa uchache kwanza huvaliwa 3 na kwa wingi 32. Na si kila kiuno cha mwanamke kinavaa kuvishwa shanga.
Si kila mwana kiungo?
Sio kila Kiuno cha mwanamke kinafaa kuvishwa shanga. Ni lazima kiuno kibebe umbo la kike, na hapo shanga zitaleta maana, hasa zikipata fundo kuzichezea kama kungwi dume hivi.
Mbona kama unajipakulia manyama hivi?
Jamani, mimi sio mjuzi jamani. Nitaka tu afurahi ndugu yangu. Umenielewa eh? Kwa hiyo na shanga kama nilivyokuambia kwa uchache vile watatu, na huwa zina maana. Unakuta shanga nyeusi, shanga nyeupe, shanga nyekundu. Na hizi zote zina maana. Kwamba ukivaa shanga nyekundu na maana fulani, ukivaa shanga nyeupe zina maana fulani. Ukivaa shanga rangi gani sijaitaja, nyeupe, blue hakuna, blue labda urembo.
Hamna blue. Labda vikachakacha hivi.
Labda vikachakacha na mwanamke anapovaa shanga sio kwamba anavaa, yaani atakuvalia shanga aidha ukirudi uikute kwenye kitanda au ataiweka kwenye tendego ya kitanda. Sio kwamba ukirudi wewe izara amekuwekea wewe na ina maana.
Ila sasa mimi nafahamu elimu hiyo.
Ndio mwanzo nimekuambia kwamba wanaume wengi wanaoa lakini hawajui maana. Kwa ni lazima wapitie.
Kumbe wewe mtu muhimu. Ni kabla sijaoa nakutafuta wewe mtu muhimu.
Haina shida, karibu ndugu yangu. Kwa ni lazima kwanza wapitie sehemu fulani ndio waende kuoa. Na huko akija nama tunafundisha vitu gani mwanamke anavifanya na wewe uvifanye hivi. Kuna swala la kusinga. Wengi sasa hivi hawajui, wanawake wengi wanajua kwamba kumsinga ni mwanaume.
Singa ni nini?
Kusinga ni kama massage tu. Lakini inakuwa kwa tofauti, kuna vifaa lazima uandae karafuu, sijui nini, mawaridi nini. Ni vitu vingi sana kwenye kufunda, kuna mambo mengi.
Sasa yule nilikuwa sijamaliza, yule mwanamke ambaye nakutana naye kwenye gari ambaye kavaa shanga, mimi au mwanaume fulani baada ya kuona kidogo akahamaki, naye atakuwa hajafundwa ama ni kikawaida ipo hivyo?
Anaweza akamwambia tu. Kwanza kuhamaki kivipi kwamba mihemko kama
Kama mwanaume unajua vile vitu vikasema kama lazima ustuke.
sasa ile ni mihemko yake. Na ndo sio kwamba yetu, kuna watu wengi sasa hivi wanaume wakiziona shanga tu hivi tayari fikra zinapelekea sehemu nyingine, lakini kama yeye anauelewa anaweza akamwambia tu, dada, shanga zako zinaonekana hivyo, ficha. Akamfuata tu kiustaarabu. Huwezi kumwambia uende za watu, dada, shanga hizo sio kweli.
Kuna shanga na ile cheni ile, tofauti yake ni nini?
Ni urembo, wote ni urembo. Shanga zina maana, ile cheni ni kama urembo. Na sasa hivi kuna shanga nyingi ambazo pia ni kama urembo. Zinaweza zisiwe na rangi ya maana lakini zikawa zina rangi za urembo.
Twende kwenye kikuku. Kuna baadhi ya watu wengi sana wanavaa kikuku, tafsiri imekuwa tofauti, kila mtu anaongea lake. Tunataka kungu, wewe unaelewa nini maana kuvaa kikuku?
Kikuku special kwa ajili ya wanandoa. Sio special kwa ajili wavalie watu wakione. Sasa hivi imekuwa ni kwamba watu wanavaa ili watu wengine wafanyeje? Washawishi ama wavione, umeelewa ehe. Lakini ile kwa ukienda ukanda wa Zanzibar wanaelewa maana vikuku. Ingawaje na wao kidogo sasa hivi wamevuka mipaka kwamba wanavaa tu sehemu yoyote, lakini ile ni special kwa ajili ya kumvalia mumeo mkiwa ndani. Yaani kwamba unajua kwa wanandoa, ukiingia nyumba ya wanandoa uingie ovyo ovyo tu hivi. Unaweza kujikuta mtu yuko alafu ukasema kwa nyumba ya wanandoa inajulikana wanandoa. Na huwezi kwenda tukio, lazima uende kwa operator, bwana siku fulani nakuja kwako, ili yule mkewe ajiandae na mwanaume pia ajiandae.
Kwa hiyo kifupi kwamba kikuku ni halali kuvaa kwa wanandoa.
Ni halali kuvaa kwa wanandoa. Yaani umvalie mumeo, sio uvae kwa ajili ya watu wengine.
Sasa mbona sisi mitaani kuna tafsiri tofauti na hiyo ambayo umezungumza?
Ni jamii tayari imeshajenga hiyo kwamba ukivaa kikuku inawezekana wewe unaenda side nyingine. Ehe, lakini ni hali tu ya kawaida kwa ajili ya wanandoa. Na sio kila mwanandoa basi akivaa kile basi haiwezekana akawa anaenda kwa mpalake.
Tunakutana nazo kesi kama hizo, baba unavaa kikuku mke wangu sio nini na nini, mwanaume anakuletea wewe analalamika.
Sijawahi kukutana nazo hizo. Hizo kwa kweli sijawahi kukutana nazo.
Sasa mimi naomba tumalize. Wote sasa kungwi tugee la mwisho, maana mimi nimekuwa na maswali mengi hadi kiasi kwamba nakuwa na ukakasi. Si kwa sababu ya muda, sio mara ya pili nikikutana na wewe kidogo maswali nitakuwa nimeaddress vizuri.
Hata kwa wakati mwingine pia. Anyway, nimeambiwa nimalize. Moja ya kazi kubwa katika ndoa ni kuficha mapungufu yako. Na huo ndo msingi wa ndoa. Na ndio kazi yako kama msaidizi wake. Mwenza wako atakuwa na mapungufu mengi ya kimaumbile na kitabia. Jifunze kumfichia madhaifu yake. Utakapoambia marafiki zako kuhusu mapungufu ya mume wako, ni wazi kwamba umemvua nguo na kumuondolea heshima zote. Na kila anapopita, watu watamwangalia kwa mapungufu yake na kumdharau. Labda nikuulize swali tu. Ingawa wewe ni mwanaume, sasa tuchukulie kwa upande mwingine. Labda nikuulize swali tu. Kama mume wako ana mikono midogo, ukimwambia shoga yako ndio itakuwa mikubwa?
Haiwezi kuwa mikubwa.
Majibu atayapata wenyewe.
Bwana, ni interview ama mahojiano matamu na mafupi na moja kati ya watu ambao wamewahamasisha watu wengi sana kuingia kwenye hii tasnia ya uzungumzaji.
Mwanzoni alijulikana kama Ibra the Don, sasa hivi anajulikana kama Kungwi Dume. Wengi wanamfahamu kwa design hiyo. Umekuwa ni nchi tofauti sana, nchi nyingi wamekuwa wanamfuatilia. Kuna watu kutoka Kenya, kuna watu kutoka Uganda, kuna watu kutoka Kongo na nchi zingine ambazo sijazitaja. Wengi sana wamekuwa wakimfuatilia Kungwi Dume. Mtafute kunako mitandao ya kijamii, Instagram anajulikana kwa jina hili hili la Ibra the Don, si ndio? TikTok ukienda jina hilo hilo, hata YouTube ana account yake ina kama 120K hivi. Kwa maana kwamba subscribers anajulikana kwa jina la Ibra the Don. Mfuatilie kwenye kazi zake, like, comment, subscribe, fanya vitu vyote ambavyo unaamini ukivifanya utaweza kumsupport. Pia kuna grupu ambalo tayari ameshalisema kwa wewe ambaye ukihitaji kujiunga kwa ajili ya kuweza kupata elimu moja ama nyingine, unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ukaweza, ama kuna namba ambazo unaweza kuambia.
Ni 0652 355 325, 0652 355 325. Kwa wale ambao wapo kwenye nchi ya Tanzania wanaweza wakaanza na kodi ya 255.
Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama mahojiano haya kunako mtandao wa YouTube yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Kazi yangu ni kutafuta interview, kuposti. Kazi yako ni kulike, kucomment na kusubscribe. Tuambie chochote hapo ambacho unahisi kitaendana na hiki ambacho tumekizungumza. Thanks for watching. Till next time.